Nairobi Central Temple Complex linalalamikia usimamizi mbaya wa hekalu kuu la kanisa hilo jijini Nairobi. Wakiandamana siku ya Jumapili, uongozi huo unadai jengo hilo linalodaiwa kujengwa kwa ushirikiano na kampuni moja ya ujenzi ya humu nchini lilitarajiwa kukabidhiwa kwa kanisa la Jeshi la Wokovu la Nairobi Central baada ya kampuni hiyo kurejesha uwekezaji wake. Kwa mujibu wa baadhi ya viongozi wa kanisa hilo, jengo hilo hata hivyo halijarejeshwa kwa waumini wa kanisa hilo.
Kwa niaba ya kanisa, ilhali sisi majemedari na washiriki wa kanisa hili hatuna habari yoyote. Kwa hivyo tumekuja kusema ya kwamba tunahitaji maduka haya yaweze kurudi katika kikao chetu, wapangaji hawa waweze kulipa katika paybill ambayo ni ya kanisa hii. Tuko na mweka hazina na mwandishi ambao wamesoma na wanajua kupiga hesabu na wanajua kusimamia miradi kama hizi. Kwa hivyo tunasema ya kwamba lazima kiama, lazima wale watu ambao wanakula mradi huu kwa niaba ya kanisa waweze kuuachilia. Wamama wakongwe wako mahali hapa na wanalipa vyeti zao na pesa hizo haziwafaidi chochote. Mumeona kule nyuma tumeenda kwa nyumba ya afisa inakaa kama kibanda kwa sababu hatuna fedha za kujenga nyumba ya afisa nzuri.
Tena sisi hatuoni mali yetu ikienda. Sasa hivi maandamano tuko nayo, tumekasirika, tunataka gari letu lirudi. Prado, tunataka Prado yetu irudi. Na maandamano hii ndio iishe, tuone Prado na mambo ya maduka haya mradi huyu. Huu mradi tangu uanze, tumeenda kotini, tumekanyaga koti, tumeenda mpaka High Court. Hiyo kesi mpaka wa leo haijaisha.
Tukiangazia taarifa nyingine.